Kwa wingi makofi, pigia Yesu makofi wapendwa, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Mbinguni tunaenda hatuendi? Basi piga makofi kwa wingi. Mama karibu, mama karibu. Na ukaribisha mbele, karibuni. Twende kupiga makofi tafadhali, makofi tu. Hatuimbi sasa, ni makofi tu. Alafu nasikia muziki. Cheza staili yako, cheza staili yako. Cheza staili yako mpendwa. Cheza staili yako. Cheza staili yako.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna. Oh, hakuna mweza kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna. Nampata Yesu kwa maana ana uzima. Oh, nampata Baba kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha vyote kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha dunia kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha uzinzi kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha ulevi kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha uzinzi kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha vyote kwa maana ana uzima. Oh, nimewacha vyote kwa maana ana uzima. Oh, kwa maana, kwa maana, kwa maana, kwa maana, kwa maana, kwa maana. Imba shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, ananipenda wa uzima wa milele. Oh, ananijali wa uzima wa Baba. Oh, ninamcheza Yesu wa uzima wa Baba.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Oh, ninamwimbia Yesu ni wa uzima wa Baba.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Oh, ninamrukia Yesu ni wa uzima wa Baba.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima. Yesu wa uzima. Baba wa uzima. Yesu wa uzima. Baba wa uzima. Yesu wa uzima.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema. Yesu, umetuwezesha mambo mengi siku ya leo. Imefika wakati sasa nami nimesimama mbele za wanao. Naomba kibali Baba, nenda ukanitumie jinsi unavyopenda. Weka huru kila mmoja, takasa nyumba hii, takasa roho zetu, tuweke huru kwa kila jambo, ili tukasikie neno lako Baba, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Hebu msalimie ndugu yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, mwambie uko mahali pasawa, uko mahali pasawa. Wazee msalimiane, wazee msalimiane, wamama mkumbatiane kifua kwa kifua, si mbaya. Lakini mzee usikumbatie mke wa mtu, uking'olewa meno shauri yako. Wamama kumbatianeni wenyewe kwa wenyewe. Haleluya! Mzee ukikumbatia mama simo. Haleluya, haleluya! Ni usiku mzuri sana. Bwana imempendeza tukutane leo. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tukae, tukae, tukae. Haleluya! Mambo ya kung'ara siongei leo, leo nahubiri tu. Mambo ya kung'ara sitaki kuongea leo. Leo ni kuhubiri tu moja kwa moja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuko imara, tuko imara. Vijana siwaoni, naona uko wewe peke yako leo. Vijana umewakilisha Neema, Neema pia yuko hapa. Haleluya! Wapendwa, ni vizuri kuwa namna hii, si ni sawa? Tunakuwa na upendo, tunakuwa na upendo namna hii, na ibada inakuwa inasonga inasonga, mafunzo ni mazuri na tunasonga namna hiyo. Haleluya! Mzee Tuti, umekata haraka sana, sijui shida ni nini, umekata haraka sana. Haleluya! Lakini inapendeza, inapendeza. Wakati mwingine kama ni kesha kama hivi, Mzee Tuti, take your time. Sawa sawa, mwaga maneno, tuko na mpaka asubuhi hapa. Take your time. Haleluya. Na hizo siku zingine ndio fupi, lakini kesha nenda tu, nenda tu, kama una ujumbe nenda mpaka vile utakavyotosheka. Hii ni siku ya mtu kutosheka na mahubiri, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu au baraka hauwezi kuzipata kama kwanza hujapata hekima ya Mungu. Haleluya. Omba sana Mungu akupe hekima, maana baraka zetu na vitu vyetu vingine vimefichwa ndani ya hekima ya Mungu. Haleluya. Ukiwa na hekima ya Mungu, baraka zako zitamiminika, na kuna vitu utapata kwa sababu na hekima ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo omba sana upate hekima ya Mungu, maana mapato yetu na baraka zetu zingine zimefichwa ndani ya hekima ya Haleluya. Kwa mfano, mtu anaweza kung'ang'ana kufunga na kuomba akitafuta kitu fulani ama kubarikiwa kwa njia fulani. Anafunga kweli na kuomba, lakini kumbe hata sio sehemu hiyo, ni atoe tu 200 asaidie mtu, njia zimefunguka. Sasa hiyo hekima utapewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Mungu atakwambia kuna mtu pale anahitaji umsaidie, na ukimalizana naye milango imefunguka. Haleluya. Kuna wakati unaweza kung'ang'ana kufunga na kuomba, kumbe ni umnunulie Pastor Ongoro shati tu, alafu wewe uwe sawa. Mnunulie mchungaji wako suti tu. Haleluya. Na njia zimefunguka, lakini utafunga na kuomba, lakini milango haifunguki kabisa, kwa sababu hutaki kuongea na Mungu akupe nini? Hekima. Si sawa? Kuna wakati unaweza kufungiwa njia zako, baraka haziji, Kwa sababu ya kutosamehe. Maandiko yanatuambia katika Marko 11:25 ya kwamba unapoingia katika maombi, jambo la kwanza wasamehe watu. Sasa usiposamehe watu utang'ang'ana kufunga miaka yote na baraka zako hazitakuja, maana bado hujasamehe, bado umeweka uchungu ndani. Achilia huo uchungu uone milango ikifunguka. Hata ndoa yako itakuwa na amani kwa sababu umesamehe. Lakini hutaki kusamehe na huku unafunga na kuomba, milango itafunguka vipi? Achilia kwanza, tutubu kwanza, tuachilie na tusamehe wenzetu na mambo itakuwa sawa. Haleluya! Ndipo nikaanza kwa kusema kuna baraka zetu zimefichwa katika hekima ya nani? Omba Mungu akupe hekima, na ukiwa na hekima ya Mungu, Mungu atakuonyesha hapa ndiyo pabaya, gonga hapa na njia zimefunguka. Lakini huwa tunang'ang'ana kufunga, tunang'ang'ana kuomba, lakini kumbe tuko kwa njia mbaya. Hakuna siku itafunguka hata ukafunga, kwa sababu kuna kitu bado hujapewa hekima na Mungu uone hapa ndipo panahitaji kuachiliwa. Haleluya, haleluya! Hasa ukiwa na uchungu, baraka zako sahau, kuna vitu utapata. Ayubu nafikiri 21:25 inasema wengine watakufa na uchungu wao. Sasa duniani utafunga na kuomba ukimlaumu Mungu, mbona Mungu nifanyii? Hujasamehe wewe. Hujasamehe. Ukisamehe tu njia zinafunguka. Haya, inafika mahali unang'ang'ana kufunga na kuomba, kumbe umheshimu mchungaji wako. Hakuna kitu kitafunguka mpaka siku utajua huyu ni mchungaji wangu, ni mheshimu, ndiyo njia zitafunguka. Lakini utakuwa unafunga, kufunga si unafunga bana, kuomba si unaomba, lakini Mungu hajakupa hekima ya kwamba ni wapi uangalie ndio upitie hapo njia zako zifunguke. Haleluya, haleluya! Kama unanielewa piga makofi bana. Haleluya! Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, amen. Wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu, amen. Haleluya. Shika sana hiyo, nimekuambia leo, maneno mengine huwa hayarudiwi. Unaweza kufunga sana, unaweza kuomba sana, lakini kama bado hujasamehe watu, kama bado hutaki kujua huyu fulani ni nani, hakuna njia zitafunguka. Haleluya. Kuna mtu amegundua tu, mimi nafunga, lakini lazima nichukue kitu fulani nisaidie fulani. Akifanya hivyo, milango iko wazi, magonjwa hakuna, ana amani na siri ameigundua. Na hiyo hekima hatupewi bure, tunaipata kwa nani? Kristo atakuonyesha fulani anahitaji kusaidiwa, msaidie tu uone milango. Umekosana na mtu bado hujasamehe, baraka zitatoka wapi? Achilia kwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tumefundishana mambo mazuri sana. Mimi nitagusia tu kidogo. Kuna andiko linasema onjeni muone vile Bwana yu mtamu. Haleluya. Hilo andiko mshakutana nalo kwa Biblia. Onjeni. Hebu soma Zaburi 34:8. Soma Zaburi 34:8. Yaani wakati ukisikia Mungu ni mtamu, Yesu ni mtamu, kumbe kuna kumuonja. Onja tu. Muone vile alivyo. Soma Zaburi 34 nafikiri kama sikukosea. 34:8. Soma mtumishi, soma.
Kitabu ni Zaburi 34:8 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
Onjeni, onjeni muone ya kuwa Bwana.
yu mwema.
Kumbe tunaweza kumuonja Bwana. Kumbe tunaweza kumuonja Bwana tuone utamu wake. Haleluya. Ndio maana unakuta kuna wakati umeshikika, Ama katika ndoto ama katika maisha ya kawaida, gari inapinduka, unasema Jesus, umemuonja Yesu na unapona hapo, umemuonja tu. Haleluya! Na wewe umepona tayari. Jamaa amekukaba katika usingizi, ukisema Jesus, Yesu amekuachilia, umeonja. Sasa onjeni muone Bwana yu mwema. Haleluya! Onja tu, onja tu. Ah, Yesu ni mwema wapendwa. Ukimuonja tu utamu wake uko pale. Mstari wa 9 unasemaje? Mcheni. Ehe. Nasemaje? Mcheni.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Tulia kidogo. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Hapa ndipo nataka kuzungumzia kidogo tu, alafu nisonge mbele. Hawa wanaozungumziwa ni watakatifu. Kwa nini wanasisitiziwa mcheni Bwana na tayari wao ni watakatifu? Hii inamaanisha hata kama umekolea roho bado una nafasi ya kuongeza na kuongeza na kuongeza, maana hawa ni watakatifu tayari, lakini wanaambiwa zidi kumcha Bwana. Alafu wakimcha Bwana inakuwaje hapo? Hiyo ya mwisho inasemaje? Wakimcha Bwana inasemaje? Yaani wamchao hawatahitaji kitu. Yaani hawa wanaomcha Bwana hawatahitaji kitu. Maana Mathayo ishasema Bwana anajua tunachohitaji hata kabla hatujamwambia. Mathayo 6 mstari wa 7, 6 na 7 inasema yeye anajua kile tunachohitaji. Kwa hiyo ukimcha Bwana hautahitaji kitu. Unanielewa wewe? Ukimcha Bwana vizuri hautahitaji kitu, yeye atakuongoza, atatangulia na wewe utakuwa nyuma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lakini kuna nafasi ya Roho wa Bwana kukuondoka wakati umeanza vituko, wakati umeanza janja janja, wakati umeanza ukora, wakati umeanza werevu, wakati umeanza zinaa, wakati umeanza uasherati, kuna Roho wa Bwana atakuondoka. Zaburi ya 51:11 soma. Roho wa Bwana ataanza, kuna uwezekano wa Roho kukuondoka. Zaburi ya 51:11. Roho wa Bwana anaweza kuondoka. Usifikirie umejazwa na Roho ikiwa mtakatifu utabaki hivyo hivyo hata ukiwa mchafu. Ukianza uchafu Roho anaondoka. Hapo Daudi anasema usiniondoke. Soma mtumishi.
Kitabu ni Zaburi 51 mstari wa 11 inasema, usinitenge na uso wako,
Ehe. Usinitenge na uso wako,
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Zaburi amekosa nani? Daudi amekosa tayari, si ndio? Anasema Bwana usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kuna uwezekano mpendo, ukijichafua Roho Mtakatifu akaondolewa. Tumesikia hapo anaondolewa. Daudi analia usiniondolee, maana akiondolewa amebaki mkebe mtu. Sasa anamlilia Bwana, uso wangu kwanza usiniondolee, na vile utaniondolea uso wako, hata Roho wako Mtakatifu asiniondoke. Maana Daudi alikuwa na maadui wengi, na Roho akiondoka tu Daudi hana chake, amemalizika. Haleluya! Ikabidi amlilie Bwana. Haleluya! Nasema, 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 hakuna, hakuna, hakuna ewe Mungu wangu. Haleluya! Ninaenda kupeana ujumbe. Haya, twende na huo mstari, twende nao 50 na 51:11, twende.
12 inasema, unirudishie furaha ya wokovu wako,
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
unitegemeze kwa roho ya wepesi. Haya, wewe uliyesema tuambie kitu. Unajua mimi hupenda kupeana nafasi kwa sababu ya aliyefunuliwa. Ehe,
na furaha inatoweka.
Ukipotea njia kuna furaha inatoweka. Ndiyo maana imetaja wokovu pale, unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ndiyo utakapo roho atakapo kutoka, kuna furaha ambayo unaienjoy saa hii ndani ya wokovu, na roho akikuacha, basi hiyo furaha hautaiona tena. Utaona kama ni maisha, kazi hakuna, kama ni marafiki ni vita tu, kama ni kwa ndoa ni hivyo hivyo vita, furaha sasa hakuna, ni shida. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunayopitia katika ndoa zetu, huwa tunajifanya kwamba hatujui, lakini tunajua kwamba wazi kuna mahali Roho amekasirika, si ni sawa? Kuna mahali Yesu amekasirika, lakini tunakaba, tunajikaza kwamba tuko sawa, lakini ile furaha ya kwanza ya wokovu wetu haipo tena, mpaka tuombe tena roho ya wepesi irudi ndani yetu, na hiyo ni kutubu na kumrudia Kristo kwa njia njema. Haleluya! Wapendwa, kuna kitu kinaitwa hekima, na ndio nimeanza kuizungumzia. Kuna mambo mengi sana tunaumia na kukosa kwa sababu ya sisi kukosa hekima ya kumjua Mungu na jinsi Mungu anavyotaka. Mungu hataki mtu wa kukwamia kitu na anajua rohoni anakuambia tubu, lakini hutaki. Wewe umekwama, unaomba na kufunga ukiona wenzako ndio wabaya. Hapana. Ikiwa umemkosea Mungu, kubali kutubu, utakasike, uondoke katika malalamiko. Malalamiko yanazidi kwa sababu sisi tunajiona ni wasafi, wakati sisi wenyewe pia tunahitajika kufanya nini? Kutubu, ndio wokovu wetu uwe na raha. Haleluya! Leo nilikuwa nahubiri katika mtandao nikasema ya kwamba hawa mama zetu, hawa wake zetu tunavyoishi nao, kuna mambo fulani ukimuomba Mungu atakupa hekima. Mwanamke aliumbwa hapendi kufokewa. Yaani kwa vile umemuoa sasa, saa yote wewe ni kumpigia kelele tu, kumpigia kelele tu, anaumia. Si ni sawa? Na anapozidi kuumia, wewe bwana hutafaniki. Unapoongea na mke wako, ongea naye kwa heshima, maana unapomtupia maneno hivi hivi anaumia, na kuumia kwake kunaleta shida katika ndoa yako, hautakuwa na amani. Enyi wamama, nanyi msipotii wazee wenu, basi shida imeingia tayari. Kuna mama akiongea na mzee wake anamkazia macho kama anataka kumpiga, hakuna amani itakuwepo ndani ya hiyo nyumba. Haleluya! Kwa mfano mama pastor anipate, hebu simama, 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 anipate niambie. Sasa hiyo itakuwaje hiyo eh? Yaani mama pastor anataka kunichapa makofi, hiyo ndoa itaenda vipi? Itaenda kweli? Ni amani. Amani nzuri ni kila mtu akae position ya haleluya. Ujumbe wangu wa leo ni kutumia viungo vyetu vibaya, ama kutumia vyombo vya hekalu vibaya, si ni sawa? Na nitaanza kwa kujieleza kwa kusoma andiko moja, na ujumbe huu unaenda na ufunuo wa Roho pia. Ukiwa rohoni utanielewa zaidi kuliko ukiwa mwilini, lakini nitazungumzia pande zote mbili. Kwanza nitaanza kwa kusoma Wakorintho wa kwanza 3:16, alafu nijieleze, alafu kisha nisome andiko lingine, tusonge kidogo tumalize kwa siku ya leo. Wakorintho wa kwanza 3:16 inazungumzia kwamba sisi ndiyo hekalu. Msomaji tafadhali chukua nafasi hiyo. Sisi ndiyo hekalu, na kama sisi ni hekalu tunapaswa kuwa namna gani? Soma mtumishi. Kama mnashindana, wacha nisome kwa sababu huu muda ni mwingi sana. Huo muda nimepeana ni mwingi sana kwa mtumishi anayeokoa wakati.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
17.
Ndiyo.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
ambalo ndilo ninyi.
Ningependa utembee nami kidogo, unaweza kupata kitu mpendwa. Naomba tu uwe makini, usilale. Maroho ya usingizi tumeyakemea. Kaa alert kabisa, haleluya, upate kutembea nami. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili sifa. Amina. Maandiko yamesema ya kwamba hamjui kwamba ninyi ndiyo hekalu la Mungu, na ukiliharibu hekalu, Bwana naye atakuharibu, maana umeharibu utakatifu wake. Hapa tunazungumzia hekalu ni mimi na wewe, si ni sawa? Tukiwa tuko katika hekalu ni mimi na wewe. Sasa vyombo vya hekalu ni nini? Vyombo vya hekalu ni hivi viungo vyetu, si ni sawa? Kiungo, kuna mkono, kuna mguu, kuna mdomo, kuna pua, kuna kichwa, kuna sehemu za siri, zote hizo, si ni sawa? Ni viungo. Masikio yote ni viungo hivyo, si ni sawa? Lakini sisi ndio hekalu. Sasa vyombo vya hekalu ni hivi viungo vyetu. Sasa ukitumia kiungo chochote vibaya, umeharibu hekalu. Ni kama unanielewa. Ukitumia kiungo kimoja vibaya, umeharibu hekalu lote. Kwa mfano, mkono huu ni utumie kuiba, tayari nimechafua hekalu, si ni sawa? Mguu huu ni utumie kutembea mpaka guest house, nimechafua hekalu, si ni sawa? Mdomo huu ni utumie kusengenya au kugonganisha watu, nimechafua hekalu. Na hivyo viungo vyote vya mwili sasa ndiyo vyombo vya nini? Vya hekalu. Haleluya! Sasa hivi viungo vyetu tuvitumie vizuri, hata ulimi wetu tutumie vizuri, ili hekalu ambayo ni mimi na wewe tuzidi kuwa watakatifu. Haleluya! Na tukitumia hivi viungo vibaya, Roho wa Mungu atatuondoka na utakatifu utatuacha. Haleluya!
Amina.
Nimeanza na hicho kitabu, sasa twende kwa Danieli. Danieli 5:25. Lakini anzia moja kwanza, alafu nitakwambia usimamie wapi. Huu ujumbe nataka ushike kidogo kwa makini, utakusaidia. Kama sisi ni hekalu, vyombo vya hekalu ni viungo vyetu. Tukitumia viungo vyetu vibaya, tumelichafua hekalu la Bwana na Roho wa Bwana atatuondokea na tutabaki kuwa gofu ama kuwa kavu. Haleluya!
Amina.
Anzia 5. Kulikuwa na mfalme anaitwa Belshaza pale, alitumia vyombo vya hekalu vibaya na Bwana akakasirika. Anza 1, 5:1.
Kitabu ni Danieli mlango wa 5 mstari wa 1.
Ndiyo.
Inasema, Belshaza mfalme
Ehe. Belshaza mfalme
aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu
aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa,
kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Mstari wa 2.
Ndiyo.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza
ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu
alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na zake na masuria wake wapate kuvinywea.
lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Tatu.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu
Basi akavileta vile vyombo vya dhahabu
vilivyotolewa katika hekalu
vilivyotolewa katika hekalu na nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea.
la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Mstari wa 4.
Ndiyo, wakanywa divai,
Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu
wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
Tano.
Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
vikaandika katika chokaa
vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi wa mfalme,
ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali
mahali
palipo kikabili
palipokabili kinara.
kinara.
Yes.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
ulioandika.
Tulia tu, tulia tu. Hizi ni habari za nje zinazomaanisha kwamba kulikuwa na vyombo vilivyokuwa vimewekwa hekaluni. Sasa hekalu la nje kama ilivyoandikwa pale, ni kweli kulikuwa na vyombo vya fedha na nini na nini, lakini tukirudi kwa hekalu ambalo ndiyo sisi sasa, kuna tofauti ya vyombo vya nje na vya ndani. Sasa vile vya hekalu vya nje ya kujengwa na mikono ilikuwa na hivyo vitu vilivyotajwa, lakini sisi sasa ambalo Roho sasa ndio anakaa ndani yetu, sisi vyombo vyetu vya hekalu ni viungo. Sijui kama unanielewa. Kuna tofauti ya vya nje, nimekwambia ukinielewa kwa ndani na kwa nje itakuwa muhimu zaidi. Haleluya. Mfalme huyu Belshaza akaandaa karamu. Alipoandaa karamu akasema vyombo viletwe ili wapate kuvinywea. Nebukadneza babake alipokula kichapo cha kutosha, yeye alipeana vile vyombo vikae hekalu. Mwanawe alipokuja sasa, anaandaa sherehe na karamu yake ambayo ni sherehe ya kipagani ya kuabudu miungu, alafu anatumia vyombo vya hekalu. Haleluya! Hapa kuabudu miungu ni nini? Kuabudu miungu ni kwenda kufanya usharati. Kuabudu miungu ni kwenda kuzungumza kinyume. Kuabudu miungu ni kuchongea watu. Ndiyo sherehe iliyokuwa inafanyika pale. Wakati unaenda kwa usharati, si ni sherehe ile? Si unatumia kiungo chako vibaya? Sasa ukitumia kiungo chako vibaya, utaona ukuta umeandikwa wewe ndio ukuu. Maandiko imesema akikabili kinara, roho inakaa wapi? Kinara, akikabili kinara cha madhabahu. Sasa hapa ndio palikuwa pameandikwa kwa nje, lakini kwa vile sisi ni wanadamu tunajua ni kifuani kwetu kama hekalu, ndio haya mambo yameandikwa, lakini hayaonekani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayeenda kutumia kiungo chake vibaya huwa anamtumikia shetani, na mara nyingi huwa ni katika sherehe, si ni sawa? Kama unaenda kuiba, si unafurahia? Mkono utaiba ulete, si ni sawa? Kama unaenda kuzini, si unafurahia? Ni raha ile, ni sherehe. Mfalme ameandaa sherehe na anatumia vyombo vya hekalu, si ni sawa? Mpendwa, mimi na wewe tunapotumia viungo vyetu vibaya tunachafua hekalu, na Mungu hapendezwi na hiyo. Na wakati unapotumia viungo vyako vya mwili vibaya kinyume na Kristo, wewe hutaona ukuta imeandikwa kama Belshaza. Ukuta utakaoandikwa kwako ni kama ukizini, ukimwi utauona na mwili huu utaanza kutokwa vipele. Hayo ndio maandiko hayo, vipele vinavyokutoka wewe, majipu yanayokutoka wewe, hayo ndiyo maandishi ambayo utayaona, tofauti na Belshaza alipoona mkono ukiandika. Wewe ukitenda dhambi ya kuzini, magonjwa si ni ukimwi huko?
Kuna kaswende iko hapo hapo katika mwili wako. Hayo ndiyo maandishi ambayo yalionekana wakati ule, lakini leo hii yatakutokea wazi wazi. Haleluya! Ukienda kuzini ukuta unaandikwa, mabega yanaanza kusimama. Si ukuta unaandikwa, ukuta umeandikwa MENE,MENE tayari, wow, umetembea huko hivi. Ni ukuta umeandikwa. Haleluya! Magonjwa ni mengi. Ukiiba ukuta unaandikwa, unakatwa mkono ama uwawe. Ni ukuta umeandikwa, ni maneno haya. Mfalme akaona, nimetumia vyombo vya hekalu tayari, ukuta unaandikwa, ni nini mbaya? Mfalme akataka tafsiri ya yale maneno yaliyoandikwa wapi? Pale ukutani. Twende 25, 25, 25 hapo.
Danieli mlango wa 5 mstari wa 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
MENE,MENE,TEKELI
MENE,MENE,TEKELI Na PERESI.
na PERESI. 26. Na tafsiri ya maneno haya ni hii.
Sikiza tafsiri ya maneno haya.
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako Na kuukomesha.
na kuukomesha.
Haleluya, tulia kidogo. Si wewe umefanya vituko, umegonganisha watu kanisani, umetumia ulimi vibaya. Mungu amehesabu utukufu wako, ameuondoa. Ule utukufu uliokuwa nao unaondoka kwa kutumia chombo cha hekalu vibaya. Haleluya. Siku yoyote utakaposengenya, utakapogonganisha watu, utukufu unaondoka. Haleluya. Twende mtumishi.
26. 27.
Yaani Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. 27, twende.
Tekeli. Umepimwa katika mizani.
Unapimwa katika mizani.
Nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Nawe umeonekana kuwa umepunguka. Wapendwa, wakati wowote unapotumia kiungo chako cha mwili vibaya, unajitoa pumzi. Unapotenda dhambi kupitia kwa viungo, unajisikia kuisha. Hautabaki wewe uliyekuwa na ujasiri na utakatifu uliokuwa nao. Inaonekana ufalme wako ni utukufu wako unapunguka. Haleluya. Ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini sasa wapi? Jana ulikuwa na vituko nje, sasa ukifika pale huna kitu. Hata ukiimba watu wasikii sauti yako. Ulikuwa mhubiri mzuri, ukifika hapa Mathayo amepotea. Ukifungua Mathayo hayuko tena. Ukiangalia Luka na kuchungulia kijificha, hauna kitu kabisa. Haleluya. Kwa sababu ufalme wako sasa unapungua. Hata maisha yako, hata baraka zako zinaenda zikipungua, maana umechafua na kutumia hekalu vibaya. Unaona huu mwili kuanzia mkono, mabega, kichwa, hivyo vyote ni viungo. Ulimi, mdomo, pua. Tumia hivi vitu vizuri, hata miguu, hata sehemu za siri. Ukitumia vibaya ni mabato mabato, ni ngozi inaanza kuparara, ni majipu yanatoka, nywele zinang'oka zenye. Sasa ukuta umeandikwa, hujaandikwa? Na mambo haya yote yameandikwa palipo kinara, kwenye kinara cha hekalu. Yaani kila mtu ataona kwamba huyu mtu kuna kipigo anapitia kwa sababu ya kuchafua na kutumia vyombo vya hekalu vibaya. Wapendwa, tukiwa hapa ndani, jaribu sana kuwa mtakatifu. Na sasa hivi tunazingatia sana utakatifu wa nje, lakini ndani tumeacha. Mimi ningekuomba tu kuwa mtu wa kutubu. Kuna makosa mengi sana ndani yetu ambayo tumeficha ndani, lakini tukija tunajiona tuko wasafi. Hapo ndipo palipo na shida. Safisha hiyo kwa kutubu na kumwambia Yesu akutakase, na usijione bora kuliko mwenzako. Haleluya! Usijione bora kuliko nasi, tutatembea vizuri na jina la Yesu litakuwa sawa. Na wacha nikwambie, maandiko hayataonekana, ishara haitaonekana, ishara ya upungufu itatoka. Hivi ninafundisha, lakini nawaambia kweli kabisa, hapa ndani ya Beroya japo nafundisha, lakini kuna marekebisho makubwa sana yametendeka ndani yetu.
Bado machache tu. Na hata kuna mengine watu wanafikiria hatujui, tunajua, lakini tunaomba tu Yesu azidi kuchukua nafasi, atende yeye mwenyewe. Si ni sawa? Haleluya. Malizia mtumishi, malizia mtumishi.
28.
Ehe.
Peresi, mfalme wako umegawanyika,
Peresi, mfalme wako umegawanyika,
nao wamepewa Wamedi
nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
na Waajemi.
Ehe.
29.
Ndiyo.
Ndipo Belshaza akatoa amri,
Ndipo Belshaza akatoa amri.
nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau.
Tosha tu, tosha tu. Haleluya. Mfalme Belshaza ambaye ni wewe na mimi leo tuko katika mwili, si ni sawa? Tushagundua makosa imetokea. Umetumia viungo vyako vibaya, umetumia mwili wako vibaya, umechochea watu kanisani, umegonganisha watu, umesengenya, alafu unakatalia. Wakati Belshaza alipopewa ujumbe huu pamoja na ufunuo wa maandiko yale, Belshaza hakutaka kutubu. Belshaza alifurahia kwa ndoto ama maono kufunuliwa tu, ikawa ndiyo mwisho wake. Yeye akaona raha tu, akamkumbuka tu Danieli avikwe mavazi mazuri na avishwe vitu vinavyotakikana, lakini hakukumbuka kutubu. Hii ndiyo tunakosea. Wakati Mungu amenena nasi, wakati Mungu ametuma mtumishi wake kunena nasi, kama kweli kuna vitu ndani yetu, tuchukue hatua ya kutubu, sio tusingizie wengine na kujiona sisi ni wasafi. Maana huyu mfalme Belshaza angetubu, maana hakutubu yeye. Si ripoti ameletewa na ufunuo ameletewa, yeye hakutubu yeye kabisa. Belshaza yeye alifurahia na akamvisha Danieli na kumtunza, lakini usiku ule ule mfalme Dario akavamia. Mfalme Dario akavamia na kumuua Belshaza usiku ule ule. Wewe na mimi tunapojua tuna dhambi ndani yetu na hatutaki kutubu, shetani atavamia na kukuua roho na utakatifu wako utaondoka. Dario alikufa, Belshaza alikufa siku hiyo kwa kuuawa na Dario. Wewe leo utakufa, bali utakatifu wako ndio utakuondoka, utakufa kifo cha roho. Haleluya! Ndio maana tunang'ang'ana hata katika huduma. Mtu amekufa tayari, roho anataka kuwa vile vile alivyokuwa. Haiwezekani mpaka urudi kwa Bwana, utubu kwake, akutakase, ndio akuregeshee vile vya kwako. Tusijisahau kama Belshaza alivyojisahau. Ameletewa ujumbe, amepewa hata na ufunuo. Si hata usiku ule Belshaza angelala tu akamwambia Bwana, umemtuma mtumishi wako Danieli, amenifunulia maono niliyoona na maandiko yaliyoandikwa ukutani. Mimi Baba ninatubu usiku huu, nisamehe. Hangeuawa, maana angetubu, si ni sawa? Lakini yeye aliona raha, akamvisha Danieli, akarudi akalala, hakutubu. Na ndivyo tulivyo leo, tunajiona ni wasafi, hata hatuhitaji kutubu, tunaangalia wenzetu ndio wachafu. Hapo ndipo tunapokosea. Lakini japo wewe ukijitambua tu na utubu, utasamehewa na utatembea vizuri. Haleluya! La sivyo tutazidi kuandikwa, ukuta utazidi kuandikwa na shida itazidi kutoka. Unakuta katika ndoa yako ni vita tu. Hayo ni maandiko hayo, kwa sababu hujatubu. Umeonyeshwa lakini hujatubu. Umetumia sehemu yaani umetumia vyombo vya hekalu vibaya. Haleluya! Mama wewe umemgombeza mumeo, umetumia ulimi vibaya, hujatubu, unajigamba, hutaki kutubu, yeye ndio mwenye makosa tu yeye. Utakufa kama Belshaza. Haleluya! Umegombana na mume wako, jua kwamba mimi leo nimemgombeza mzee wangu, acha nitubu kwa Kristo. Wapi? Mzee, umekwazana na mke wako, hujatubu bado. Hayo ni maandiko ya ukutani, yameandikwa na hayatafutika mpaka siku utakapotubu. Haleluya! Na ufalme wako utagawanywa, utapewa Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi ni wale watu ambao ndio wanainuka sasa katika wokovu. Wewe utatolewa utakatifu, uone mwenzako anainuliwa. Kijana mdogo ameanza kuhubiri mpaka akisema haleluya, watu wote chini, wewe huna kitu, Ushatolewa, umepewa Medi na Uajemi, wewe umebaki kapuka. Haleluya! Maana Mungu anatoa kwako, anagawanyia wengine, wewe hutaki kujikubali. Haleluya!
Amina.
Wacha nikwambie siri ya kusanyiko kuanzia mimi mchungaji. Kama nitakanyagia, sitaki kutubu na sitaki kuachilia, hakuna kusanyiko litaendelea kuanzia mimi hata nyinyi. Roho ngumu ni mbaya sana. Kuwa mtu wa kujikubali. Haleluya! Ama tunataka kufa kama Belshaza. Belshaza hakutubu na sisi nasi tusitubu. Haleluya! Unaona siku hizi mimi nahubiri Injili, si sawa? Mimi nahubiri Injili.
Injili.
Mambo mengine nimeweka fanya yale unayotaka, zunguka, mimi nahubiri Injili.
Injili.
Hayo mengine ni ya kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana niligundua jambo moja, ukihubiri Injili ya kweli inaponya. Na kuna siku nikawa nahubiri nikawaambia hivi, wapendwa, na sijui kama wageni ndio huja wakichukua wakienda, nyinyi mnaacha. Niliwaambia tu jambo moja ya kwamba ukiwa na shida na mtu mfate umwambie, ni sawa, mwambie tu fulani umenikosea, lakini usihubiri kumhusu yeye, utakuwa zero kabisa, utaisha. Hapo ndipo watu wanaisha. Usimtungie Mathayo na Luka na Yohana, usimpige na hayo. Haleluya! Mfate umwambie, wewe umenikosea jana mtumishi, nimekusamehe, na mkumbatiane hii. Ukija kuhubiri hubiri Injili. Lakini kama una mzigo ndani yako, kama vile tulivyohubiriwa, kama una mzigo ndani yako na unataka kumpiga na Mathayo, Yesu atakupa Mathayo nzuri yenyewe, tena Mathayo nzuri sana. Utampiga na Mathayo nzuri, lakini sasa utakuwa unatuumiza sisi. Sisi wengine hatuyataki hayo, sisi tunataka Injili. Haleluya! Utakuwa unatuumiza sisi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tutubu tusije tukaandikwa. Nimekwambia kuandikwa ni madhara tunayopata baada ya kutumia vyombo vyetu vibaya. Karibu karibu. Ama ulikuwa unasemaje?
Nasema ni kuwekwa wazi.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo kama haya ni tuyaangalie vizuri, tutumie sehemu zetu vibaya. Alafu sasa hivi shetani anatumia watu katika kugonganisha wengine. Unaona ulimi huu na mdomo unatumika vibaya zaidi, unatumika vibaya sana. Alafu ukishatumika unajiona wewe uko right na wenzako wako wrong. Belshaza angetubu tu siku ule, amwambie Mungu asante kwa kuniletea Danieli, amenifunulia haya maandishi. Mungu wa kweli ni wewe Baba, nisamehe. Angeuawa ule usiku, na ndio maana sisi tunakufa. Haleluya. Mtu analala vizuri, akiamka hajui hata kuomba tena, ashakufa, maana hataki kutubu. Mtu yote anayetubu, kutubu maana yake ni nini? Kunyenyekea, ya kwamba wewe unanyenyekea, huna uwezo. Bwana achukue hiyo nafasi ili akutetee na akupiganie. Katika Kutoka 14:14, wana wa Israeli wakiwa jangwani wanaongea sana, wamefungua ulimi kweli, wamefungua midomo, ni kulalamika, hatulikuwa tunakula vizuri Misri, sasa wewe Musa, sasa wewe, sasa wewe. Mungu akamwambia Musa, waambie hao kama wanataka kupiga kelele ni waache wapige kelele, lakini wakitaka ni watetee, ni wanyamaze kimya. Kwa nini wanaambiwa wanyamaze kimya? Kwa sababu wanaongea sana. Sasa wanyamaze kimya, Mungu achukue nafasi. Na sisi nasi tukitaka kubebwa na Roho wa Mungu na akae ndani yetu kwa utakatifu, basi ni tunyamaze na tuweze kutubu mbele za Kristo. Haleluya! La sivyo utukufu wetu utaondoka. Kwani hamjaona watumishi wengi wamebobea tu na mwisho wakarudi zero? Si mmewaona? Kwa sababu ya kukataa kujikubali. Kwanza wamepigwa sana. Kuna magonjwa mengi yatakupiga. Ukitumia mkono wako vibaya kuiba, unaweza kukatwa huo mkono. Haya, unaweza kuwa umetumia mkono wako vibaya, wewe tena si mwokovu kama unaiba. Sasa mtu atakuendea kwa mganga akuroge, uedededede hapo ukitembea huko namna hii. Ni mapigo hayo, kwa sababu ukianza kuiba wewe si tena mtakatifu.
Utukuona unapita pale, Bwana Yesu asifiwe, hata ulikuwa hapa ndani. Ushaandikwa, ukuta umeandika. Haleluya. Lakini sasa ninawaambia sisi ambao tuko ndani, viungo hivi vya mwili kuanzia roho mpaka vyote tumia vizuri. Haleluya. Once utakuwa mtu wa kugonganisha watu katika kusanyiko, uta survive. Na unaona hili kusanyiko la Bombolulu hili haliishi. Kama kuna mtu anatamani liishi, ni aondoe hiyo akili. Hili haliishi. Haleluya. Maana hii ni kazi ya Bwana. Haleluya. Ninajua mimi mwenyewe vile ambavyo liko, haliishi. Kwa hivyo kama una mambo mengine ya kwamba sina gonga huyo akae nyumbani, shauri yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sote tutubu, tuwe katika utakatifu, tusije tukafa roho. Haleluya. Ninaacha nafasi kidogo mtu aulize swali kabla sijaendelea. Nimefundisha mambo ya roho na ya mwili, na ninawapenda, ndio maana ninaacha nafasi kama hizi, na ninawaheshimu pia, kwa sababu ninyi nanyi pia mnaongozwa na roho. Nimejaribu kutumia mwili na roho, na kama kuna mahali unataka ieleweke vizuri zaidi, na kuomba tu tusaidiane, si kwa ubaya. Haleluya. Changia tu. Karibu ndugu Rua, karibu. Kama kuna mic mpatie, kwa sababu hii ufunuo wa roho ni kitu ambacho kiko very sensitive, huwa tunatakikana tuchangie na kila mmoja aridhike na ufunuo uliokuja. Karibu mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi kupitia kwa maelezo na jinsi hayo maandiko ulivyoyaleta na ufafanuzi wake, inaeleza kabisa ukweli, kwa sababu kuanzia hapo kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16 kwamba sisi ndio hekalu. Sasa vyombo vya hekalu ni jinsi tutumikavyo na mtu hutumika kwa viungo. Kwa hivyo inadhihirisha wazi. Alafu ukienda kwa hilo andiko la Danieli, tunaambiwa kwamba kuna vyombo vimetajwa pale vya aina nyingi mpaka vya mti kiwandani. Sasa kuna andiko hapa lingine ambalo pia linazungumzia habari hizo, ambapo tukizungumzia habari ya kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha na vingine vya udongo. Ni kama vile tunaweza kuwa hapa ndani, lakini kila mtu pia ana shughuli yake. Ni sawa na viungo vya mwili, kwa sababu kiungo kama vile mkono si sawa na sikio ifanyavyo. Kwa hivyo kila kiungo kinaweza kuwa na kazi yake, lakini ndio ni utumishi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa kuna Timotheo wa pili 2 mstari wa 20 inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Sasa ikizungumzia vingine vina heshima na vingine havina, ni kwamba kwa kazi ile ambacho kiungo inafanya, kuna viungo hata katika mwili vinafanya kazi ambayo inaonekana ni kama haina heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Lakini ni kweli katika viungo vya mwili kuna viungo ambavyo vinafanya kazi ambayo ikitazamwa katika mtazamo inaonekana ni kama havina heshima, na ndiyo utumishi ndani ya kusanyiko.
Rudi hapo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amina.
Sasa ukijaribu kufuatilia hii 21 inasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Yaani hii ni kumaanisha nini?
Amina.
Ile cha udongo ambacho kinaweza onekana kwa mfano labda ni kama ni dhaifu, ama kinaonekana ni kwamba si chombo kilicho imara, lakini kwa sababu kinafanya kazi inayostahili, ndio ile tunasema ukitumia mkono wako kuiba, sasa utakuwa umetumia chombo cha hekalu vibaya.
Vibaya.
Kwa hivyo sasa kuna adhabu ya hiyo kitu utakayofanya, na ndio inasema kama nini mtu atakuwa amejitakasa. Inazungumzia mtu akiwa amejitakasa na kujitenga na hao, yani kujitenga na mambo yasiyopendeza.
Ehe.
Sasa inasema huyo atakuwa chombo cha kupata heshima. Kwa hivyo ni vizuri kutumia viungo vya mwili kama vile tunasema katika kazi ambayo itakuwa ni ya kumpendeza Bwana.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Ukija ukichanganya katika maandiko mengine na mafunzo mengine, vyombo ni sisi, si ni sawa?
Na hata leo nimetumia kwamba sehemu za miili yetu ni ndio vyombo vinavyoonekana kwetu sisi, si ni sawa? Kwa hivyo hata ukipata andiko linakupeleka ya kwamba sisi ni vyombo, tunatumika kama vyombo tu kwa Bwana, pia sio vibaya, kwa sababu hata hivyo viungo vya mwili si viko mwilini na vimeshikamana na huo mwili. Nafikiri tuko sawa, ndugu Rua. Kile ambacho nataka kuongezea hapo ni kwamba Mfalme Belshaza alipoona kwamba mambo yamekuwa magumu, alimtafuta Danieli, si ni sawa? Danieli anasimamia mtumishi wa Mungu. Wewe kama Belshaza uliyekaa mahali hapo, ikiwa kuna jambo ambalo unaliona unataka kulitubia, mfate Danieli, mfate mtumishi wako, umwambie kile ambacho unataka kukitubia, ama utubu moja kwa moja kwa Kristo, kwa sababu Belshaza alipoona makosa yake alimtafuta Danieli. Na wewe nao ukiona mahali umeenda vibaya, mtafute Danieli wa leo, umweleze yaliyopo upate kupona. Haleluya. Mwingine labda, karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi kulingana na hapo nyuma vile nilivyokuwa nimefundishwa, manake nilikuwa mtu wa dini hapo nyuma, na nikaambiwa kwamba dhambi isipokuaibisha hautaacha ile dhambi.
Ndio.
Sasa kulingana na mimi na ufahamu wangu ni kwamba mimi labda, yani kulingana na ufahamu wangu na kuwa hapa sisi ni watumishi na watu ni viongozi mbalimbali majumbani, ndani, na katika vile tulivyoambiwa ni kwamba ikiwa wewe umechukua sehemu kanisani, yani wewe ni kiongozi na umetenda dhambi ama umefanya jambo ambalo ni zito sana, kama tuseme iko usherati, ni mpaka uje uitubu ile dhambi mbele za watu ndipo ikutoke. Kwa sababu ukisema unaweza kusema unajua usherati si mtu anafanyanga sirini peke yake, ukaenda peke yako kwanza ukatubu pale, ile huwa bado ile kitu itakuandama tu. Sasa ni mpaka ile dhambi kuaibishe, uiseme ndio ifanye nini, ikutoke. Sasa mimi nauliza hili swali, je, katika wewe mtumishi wetu ambapo hivi unavyotufundisha, je, katika mambo haya wewe unaweza kutushauri vipi katika, maanake kuna mambo labda mtu amefanya ni mambo mazito sana. Sasa amebeba ni mzigo wake, anatubu, lakini ule mzigo bado uko pale ndani. Yaani unajua kuna kitu unaweza kutubu kikakutoka, na kuna kitu unaweza kutubu lakini bado ule mzigo uko nao katika nafsi yako. Yaani katika mambo kama haya tu, yaani tushauri jinsi ya kuenenda.
Amina, amina. Nimeanza kwa kuzungumzia hekima pale nyuma, na ni mambo ambayo kidogo niliwahi kuyaeleza siku za nyuma. Dhambi hata ikikuaibisha mbele ya mtu mmoja si vibaya, itakuwa imekuaibisha tu na umerudi sawa, si sawa? Lakini tukija katika hekima ya utumishi, Mama Teresia, umesema huko kwa dini walikuwa wanasema hivyo, lakini sasa hivi tuko na hekima ya Kristo. Kuna mambo ni tuyaangalie vizuri, si ni sawa? Unaweza kufikiria kwamba unatubu mbele za watu ndio unatengeza, kumbe hata ndio unaharibu. Hata kifo kinaweza kutokea kwa kile ambacho umetubia mbele za watu. Nikafundisha kwamba kuna aina ya toba ambazo mtu anaweza kutubu, si ni sawa? Kuna aina za toba. Kuna toba unaweza kutubu mbele ya mtumishi peke yake. Kuna toba unaweza kutubu mbele ya kanisa, yaani hiyo inaenda na kujenga kanisa, sio kubomoa. Paulo anasema katika andiko moja kwamba tunapofundishana ni tuwe tunajenga, tusiwe tunabomoa, si ndio? Kuna andiko linasema hivyo, yaani chochote unachokifanya kanisani kiwe kinajenga. Alafu kuna hiyo ya mtu binafsi ambayo alitenda jambo na hata mchungaji hafai atubu kwake, ni kati yake yeye na Mungu, na Mungu ni mwaminifu, anamsamehe tu akiongea yeye na yeye. Kwa sababu gani nasema hivyo, Mama Teresia? Unaona kama hizi dhambi za usharati zina madhara yake. Kwa mfano, kama ni mtu hapa kanisani amezini, Na amezini pia na mama hapa hapa ama na mama hapo karibu, na huyo mama labda ni bibi ya mtu. Sasa aje asimame hapa madhabahuni na yule mama na bwanake wako pale, aseme yule mama nimezini naye juzi. Unajua mtu akitoka hapa madhabahuni atakuwa amefanywa nini hapa katikati? Yaani ni kukosa hekima. Lazima tuangalie jinsi tunavyotubu, si ni sawa? Kuna vitu vingine huwezi kujiropokea. Ndio maana mimi husema tuombe sana tupewe hekima ya Mungu, lakini wale walio gizani huwa wanasukumia kwamba ni lazima useme, nenda useme pale, lakini baada ya yeye kusema alafu mwingine akauawe kwa sababu ya kile alichosema, tutakuwa tumetengeneza ama tumeharibu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na hekima wapendwa. Si kila kitu utasimama mbele za watu useme. Mungu anasema anatujua ndani ya mioyo yetu hata kabla hatujaomba wala kusema, yeye anajua. Kama una nia ya kutubu ndani yako anajua, ukimwambia anachukua. Lakini hiyo ilikuwa ni ya dini kwamba ni lazima ukatubu mbele za watu. Ni hatari sana. Mimi si advise namna hiyo. Kuna ile ambayo unaweza kuisema kanisani ya kujenga. Kuna vitu kama nilikuwa mgonjwa, nimetendewa, ni jana nilikuwa town nikawa sina fare, nikakutana na mzee fulani akanilipia, haina shida. Lakini useme tu yule mzee nilikuwa naye jana guest house, ninatubu hapa kanisani. We umesababisha, yani ni kizaazaa. Yaani hata kama ni mchungaji ama ni mzee wa kanisa ataaminika lini? Nani atamwamini tena? Yaani wazee wote wakimuona na wake zao wanamwambia mke wangu sitaki usimame na yule jamaa. Yaani umemharibia CV kabisa. Si sawa? Kwa hivyo mimi nashauri tu kwamba hiyo kitambo walikuwa wanasema hivyo ama huko kwa dini walikuwa wanasema hivyo, lakini mimi naona ina hasara yake. Sasa tuko na hekima ya Kristo. Tunazungumzia haya mambo ya kuzini na zinaa ndani hapa ndani tunaongea, ndiyo inaweza kuwa hapa hakuna ama ipo, lakini tunafundishana, si sawa? Okay, nilipeana mfano siku moja tu nikasema, pengine mimi sasa ni mchungaji na zama zangu kuna mama nilikuwa nimelala naye, alafu sasa huyo mama aokoke pia, alafu aje kama hapa mtaani aseme leo nasikia ngoma ngoma hapa, aseme leo acha nije, achukue mzee wake waje mpaka hapa, wakiingia wanisalimie, waende wakaketi. Sasa wakati wangu wa kuhubiri sasa ndio Pastor Ongoro ninasimama, haleluya. Unaona huyu mama amekuwa kitambo sana pale, nimebembea sana pale. We utapigwa kweli hapo, si sawa? Karibu karibu, kama unaweza kusaidia ili tufafanue hili jambo vizuri. Ni usiku mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningeomba kuchangia na andiko moja katika ujumbe wa leo na katika pia mjadala huu.
Amina.
Kuhusu toba. Kuna kitabu pale Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Soma hapo kidogo tupate.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Wasomaji mmefika.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14.
14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hilo andiko limejieleza, maana ni Mungu hapa anaongea. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kuna watu wa Mungu ambao wameitwa kwa jina la yeye Mungu, ambao ni sisi, ni wateule hao watu. Ukiangalia hilo andiko vizuri, ni watu ambao waliitwa, wameitwa watu wangu niliowaita kwa jina langu, ambao ni Wakristo, si ndio? Jina la Mungu ni lipi? Ni Kristo, ambao ni Wakristo, ni wateule. Watajinyenyekesha hao watu wa Mungu, lakini watajinyenyekesha na kuomba. Kwa nini wajinyenyekeshe na kuomba na kumtafuta Yesu uso? Na pale inasema na kuziacha njia zao mbaya. Wamefanya dhambi ama wanafanya makosa. Sasa hii ni kutubu na kunyenyekea, si kutubu tu peke yake kwa mdomo, lakini hapo na neno linazungumziwa kwamba kuziacha njia mbaya. Unaweza simama hapo katubu, ama ukaenda kwa mtumishi ukatubu. Tubu Toba ile ya kuongea, hiyo si toba ambayo inazungumziwa katika Biblia, ni kuacha. Maana saa nyingine unaweza shikwa na hicho kitendo labda pengine cha zinaa ama usherati ama uzinzi, na ikathibitika kwamba umeshikwa. Sasa kwa sababu kujiweka on safe side, ukasema kwamba ni kweli mimi natubu, ukapiga magoti kabisa ukaombewa, lakini hujawacha. Sasa hiyo ni toba ya kipumbavu. Lakini sasa ukiacha ile njia mbaya, sasa pale Mungu anasema kwamba nitasikia toka mbinguni. Unaona, hiyo ni kitu cha kwanza. Nitasamehe, atasamehe, alafu ataponya hiyo nchi. Nchi ni maeneo ambayo uko nayo, yaani akuponye wewe katika maisha yako. Amina, barikiwe.
Amina, amina. Ulikuwa na jambo bado?
Nikiuliza hili swali ni kwamba kuna wakati hapa kuna mtumishi wetu mmoja alikuwa na tuseme ni kama ushuhuda wa kutubu. Na katika yale mambo aliyoyatamka pale, mimi nilisikia tu yaani sikusikia vizuri kwa sababu ni kijana. Na katika kijana anatarajia kesho atakuwa na nyumba yake. Na labda kuna mtu labda hata alikuwa na labda kuna maono na yeye. Lakini katika yale mambo aliyoyasema, yani katika ule ubinadamu, mtu anaweza kusema kama huyu mtu amefanya hivi na hivi na hivi, mimi ndio basi. Yaani unajikosesha nini? Unajikosesha baraka zako.
Unaona hiyo, unaona hiyo hekima sasa. Kwa sababu
Sasa nilipouliza hili swali, hiyo kitu mpaka leo huwa yaani huwa inanitatiza kwa sababu naona yani ni kama kuna vitu alijiwekea ukuta yeye mwenyewe. Ambapo ni mambo ambayo angeenda akatubu, labda kwa angekuja kwako akatubu, ukamwombea tena toba, ingekuwa vyema zaidi kuliko kusema yale mambo katika mkusanyiko waziwazi. Kwa sababu ni mtu bado anakuwa na kesho atahitaji kuwa na kwake, atahitaji kuwa na mwenzake. Sasa mambo kama yale, unajua hata mtu tunaona wanadamu jinsi walivyo, mtu anaweza kupenda mtu ambaye yule alifanya hivi na hivi, ukapata yule mtu akamwacha na ndo basi. Amina.
Amina, nimekuelewa na nashukuru pia kama mliona hilo, na mhusika mwenyewe nilimuita nikamshauri, kwa sababu niko hapa kama baba na niliangalia pia mimi kuhusiana na ule ushuhuda wake, nikamuita nikamshauri, kwa sababu huenda siku nyingine asiwe hapa, akaenda kwa kanisa lingine akatumia tena ushuhuda ule, ambapo itakuwa inaendelea katika popote atakapokuwa anaenda. Nilimshauri kwamba hili jambo usilirudie. Nilimuita nikamwambia, hapa hii haungesema hivi, inahitaji hekima, kwa sababu vile umesema kweli, kuna kijana labda alikuwa anataka kuoa, amemuona yeye, lakini akisikia kwamba ashafanya hayo mambo, si ni mimba tatu eh? Hiyo si ilikuwa ni kitu imesemwa hapo madhabahuni, sio siri. Sasa mimba tatu zimetoka, nani tena atakuwa na nafasi ya kukufuata? Si sawa? Kwa hivyo nilimuita nikamshauri na tukaongea vizuri, na hata yeye mwenyewe aliniambia kwamba hajui ni kwa nini alisimama akaongea hayo mambo hapa. Lakini Mama Teresia anamalizia na hivi, ukiona mtu amesimama namna hiyo na kuongea, Roho ana sababu. Roho ana sababu, anaokoa mtu ama labda kuna kitu, kwa sababu huwezi kusimama tu na uongee mambo kama yale hivyo hivyo kikuropokwa kikuropokwa. Roho iko kazini, huenda Roho alikuwa anaokoa mtu mahali, si sawa? Kwa hivyo kama aliongea vile, Roho anajua ni kwa nini yeye aliongea, si sawa? Lakini mimi kama mchungaji nilichukua hatua, kwa sababu vile ulivyoona wewe, mimi pia niliona hivyo. Nikamwambia ukienda kwa kanisa ingine yoyote usisimame na huu ushuhuda tena, kwa sababu huu ushuhuda si mzuri, inahitaji kwa mchungaji na umalizie hapo. Kwa hivyo kama mliona hiyo, basi mko na hekima. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine na mwingine, na jaribu tu kueleza kwamba tusitumie viungo vyetu vibaya, na kuna watu ambao wanasifika katika Biblia kwa kukataa kutumia viungo vyao vibaya ama viungo vyao vibaya, si ni sawa? Tukiangalia kama Yusufu, Mwanzo 39, Yusufu anapiga mahesabu, anaangalia huyu mtu wa Potifa ananitaka, 39:6. Mke wa Potifa ashamtaka kabisa, lakini Yusufu akapiga hesabu, hapa nikilala na mke wa Potifa nitabaki boksi tu. Akakataa ili aokoe nafsi yake na azidi kuwa mtakatifu. Yusufu anakataa. Ikifika mstari wa 13, 12, 13 anawacha koti na anakimbia. Si sawa? Sasa Yusufu ndio afikie kuwa waziri mkuu, haikuwa rahisi, maana tayari mke wa Potifa alikuwa ashakubali kila kitu. Hata wewe leo vitu vinaweza kuja virahisi rahisi, mambo yanaweza kuja marahisi marahisi, lakini kumbuka utakatifu wako. Wakati utakapofanya lile jambo utabaki katika utakatifu gani? Sizungumzii tu hiyo ya zinaa, nazungumzia pia wizi na ukora na ujanja ndani ya makusanyiko, si sawa? Ziko pia ndani ya makusanyiko, hasa hizo mnazosema za dini na hata hizi zetu ziko pia. Kuna ukora mwingi ndani ya kusanyiko, si sawa? Sasa wewe jiepushe na watu wakora, jiepushe na watu wajanja, si sawa? Ili uokoe nini? Nafsi yako mwenyewe. Maana kuna vitu vinaweza kuwa vinahitaji viwekwe mahali, wewe ukavichukua ukavipeleka kwako, si sawa? Itakuletea shida, si sawa? Kwa hivyo katika mambo kama hayo jiepushe nayo ili uwe mtakatifu na uwe mwema. Lakini nazungumzia leo nikiwasisitizia wapendwa, hili jambo linanitatiza akili. Sijui wamama na wazee wana shida gani. Ningependa wamama na wazee tuwe kitu kimoja, tuwe tuna upendo, si sawa? Itatusaidia. Hatuna vita wazee na wamama, ama tuna wazee tuna vita nao wamama, hatuna vita nao, sisi tunawapenda sana. Nao pia watuheshimu tu na kutupenda, na ili kusanyiko litasonga mbele vizuri, si sawa? Nyinyi ni wake zetu, tunawapenda, hatuna vita na nyinyi. Hata ukisimama kuuliza swali, uliza ukijua sisi tunaishi kama familia moja. Unajua kuna makanisa mtu akisimama ni kurushia wazee bomu. Hao wazee namna hii, na wazee nao wakisimama hao wamama namna hii. Hakutawahi kuwa na upendo na hakutawahi kuwa na umoja. Kama ni jambo limekoseka na litengezwe, wazee na wamama watembee vizuri, si ni sawa? Haleluya! Hapo unaona Yusufu anakwepa mtego wa kulala na mke wa Potifa. Tunakuja kwa mfano mwingine katika kitabu cha Ruthi 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 15. Ruthi anaenda kulala miguuni pa Boaz, yuko tayari kabisa kwa kila kitu. Boaz naye amelala, akiamka saa 9 usiku anakuta kuna mtu miguuni pake. Akamuuliza, dada, kuna shida gani? Wakaongea, lakini Boaz akamwambia, no, hili jambo nalotaka mimi siwezi kulifanya, wacha kesho nikatafute mtu ambaye wa karibu nawe kabisa. Na yule msichana Ruthi akalala miguuni pa Boaz mpaka asubuhi. Je, wazee mnaviweza? Ruthi alale kwa maguu hapo, imeandikwa hapo, alale hapo miguuni mpaka asubuhi. Lakini wazee wa Beroya ni wazee waaminifu, nina imani kwamba hawana shida kama hizo. Si sawa? Si imeandikwa hapo? Imeandikwa hapo. Jamani, mimi tuseme mimi ndio sitembei ama sione nini. Wazee wa Beroya mimi nawachukulia wazee wa Bwana. Lakini hilo lilikuwa jaribio gumu sana. Boaz. Ruthi amelala miguuni mpaka asubuhi. Alafu asubuhi anamwambia toka uende. Toka uende. Hakuna shida, si alikuja kumuoa na akazaa naye Obedi bwana. Si alimuoa huyo huyo na akazaa naye. Akazaa naye Obedi. Haleluya. Kwa hivyo tuwe na imani ya kwamba tutatumia viungo vyetu vizuri. Mimi kwa leo sina mengi, kama kuna mtu labda ana swali angeuliza, lakini mimi sina mengi. Yesu atubariki. Kuna mwingine? Tuko sawa. Karibu tuti tumalize na wewe. Dakika 2 3. Amina.
Umesema wamama na wazee kidogo kuna tokea sintofahamu. I think hawa mama kuna kitu kimoja huwa wanaongea hata kwa kesha, si kesha, na wazee wa Kakobe. Wamama wanasema tunapopangurana
Sisi huwa si wepesi wa kutubu, maanake mambo ya kutubu imeongelewa sana, yaani kuomba msamaha. So, nafikiri roho yao huwa inataka kama tumepangurana alafu tuamue tutengeneze. Basi kama mimi nimepatikana niko guilty, basi mke wangu nisamehe, basi hiyo tu naridhika. Lakini ati tulijaribu kuwafanya tukasema naweza kuja na kalolipop nimenunua, lakini bado wanakataa. Sasa sijui itakuwaje sasa. Wanasema hiyo
Unajua Mzee Tuti, tunaishi na watu wengi na pia tunasikia mahubiri mbalimbali kila mahali, si ni sawa? Lakini kuna jambo moja ambalo mimi hupenda tulizingatie sana, kwamba sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani?
kichwa sisi.
Sisi ni waokovu, na ukishakuwa mwokovu na wewe ni kichwa katika nyumba, si ni sawa? Mke wako sasa ni shingo, si ni sawa? Kweli kabisa Mzee Tuti, mwanamume kuomba msamaha ni ishara mbaya, kwa sababu anapoomba ule msamaha waziwazi namna hii, kila saa naomba, kila saa naomba. Sasa hata anaweza kurekebisha mtoto usifanye hii kitu, kwa sababu yeye ni wa kuomba msamaha saa yote. No. Kuna vitu vingine vina, yani naturally ni ngumu, ingawaje si dhambi kuomba, lakini ni vitu vingine ambavyo vina uzito wake, si ni sawa? Ndio uwe kichwa cha nyumba, ni lazima uwe unaweza kumwambia mtu wewe usifanye hivi. Na kuna zingine hata hazihitaji kuomba msamaha, kwa sababu ni kitu kinaharibika. Mke wangu usifanye hivi. Sasa tena ugeuke mwambie nisamehe, na sasa hivi umemkanya. Sasa itakuwa unafanya kazi gani sasa?
Yaani unajua ni sisi okay, nimepata, msinirushie mawe sana kwa sababu ni nawatetea. Yaani unaona, tunapofundisha mafundisho yote huwa yanalenga hapo kwa kufanya nini? Kutubu ama kuomba hizo msamaha. Sasa swali lao ni kwamba ikiwa kweli pengine nimemkosea na nimepatikana sasa mimi mzee niko guilty, yani nimemkosea. Sasa wao naona wanasema vile wao nao wakipatikana wako guilty, wametukosea, wao ni wepesi wa kuomba msamaha, na sisi pia tukipatikana tuko guilty tumewakosea, wanaona ati tuwe njia hiyo hiyo ndio mambo yao.
Mzee Tuti, kuna nature na kuna position. Mwanamke
Lakini wacha nisiwaongelee, wako hapa wenyewe wanaweza kujitetea.
amepewa nafasi ya kutii, mwanamume amepewa nafasi ya kupenda. Na kuna vitu vingine naturally vina ugumu wake, si ni sawa? Ndiyo, sikatai, kuna wale wana uwepesi, ni sawa sawa, si ni sawa? Hata mimi mke wangu huwa kuna wakati ikibidi, lakini sio ati ni kitu cha kila mara. Ila unajua inaweza fikia mpaka saa yote unafuatwa, mbona uniombe msamaha wewe? Sasa mbona sasa ile mpaka unaguswa mabega, niombe msamaha sasa inakuwa sasa vipi? Karibu, karibu. Karibu Joseph.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi. Yote ikiwa 9:10 ni kuombana msamaha huko tuwezi kukataa, sio Bwana Yesu. Lakini mtumishi, ile ni automatic kwa mwanaume kuomba msamaha. Isiwekewe mtego wa kuomba msamaha. Nitajua mimi mwenyewe kwa sababu itakuja automatic, nijue, nitambue kosa ambalo ama nitambue kile ambacho kimefanyika ambapo hakikufaa kwa wakati huo, lakini sio mtego kwa kuwa nitegwe ndio niombe msamaha, hiyo haiwezekani. Ni hayo.
Amen. Karibu, karibu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, umeongea vizuri na ukasema ya kwamba ndio tumefundishwa sasa hivi hapa. Kuna hekima ya Mungu unaweza tumia. Umesema eti huwezi kuja na lollipop. Ile ni hekima ya kuomba msamaha. Sasa wewe ni mfalme, alafu wewe ni mfalme kweli, ni sawa vile vile mchungaji ameelezea. Sasa utawezaje kufundisha au ulio nao kuomba msamaha? Unaomba hadharani, unalia kila wakati kwa mke wako. Ile ni hekima ya kuomba msamaha. Umekuja na leso, si mambo ya maisha. Ni lazima gani mpaka uiname kwake ndio umeomba msamaha?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hekima hiyo tuitumie sana. Hiyo ndio itaweza kuonyesha picha nzuri zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba ukifungua huo mlango basi utaviona. Utaviona. Barikiwa sana.
Amina. Amina, inapendeza, inapendeza. Karibu, karibu, karibu ndugu Rua, unajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naiweka katika mtazamo huu kama vile tunavyosema ama ilivyoandikwa kwamba mwanamume ndiye kichwa. Na naona tunafahamu kwamba kila mwanadamu aliumbwa na Mungu. Lakini jinsi mimi nilivyo na miguu miwili, kuna mwingine ana mmoja na kuna mwingine ni kipofu na kuna mwingine hata hawezi kuongea maneno ukamwelewa, ni bubu. Lakini sote tuliumbwa na Mungu. Sasa huyu bubu ama huyu kipofu awe atakuwa sasa ni kama analia akimlazimisha Mungu amuombe msamaha kwa sababu alimuumba kipofu.
Na Mungu ndio alimuumba.
Na Mungu ndio alimuumba. Ama anang'ang'ana kwamba sasa kwa nini alinifanya kiwete, anafaa Mungu aniombe msamaha. Si unaona hii kitu iko kombo, maana Mungu alifanya hiyo kitu na sababu yake. Na kwa sababu kichwa cha mwanamume kina represent Mungu, basi inafika mahali ni kwamba inatoka sura mbaya mwanamume kuomba msamaha, japo sio dhambi. Na ikiwa ni kuomba msamaha, kuna hekima fulani hutumika, lakini sio kwamba ifike mahali mume wako anakuja akipiga magoti mbele zako akiomba msamaha, kwa sababu kila siku na demand msamaha. Inafika mahali hata atakosa heshima mbele ya watoto wake.
Amina.
Barikiwe.
Nikiwa hapo hapo kwa Bwana Rua, wacheni niwaambie jambo moja. Unajua sisi kama watu wa kuokoka tunaambiwa tuwe na hekima kama wazee. Amina. Wacheni niwaambie hivi, kuna mambo mengine tukiwa tunachangia kama hivi huwa tunajaribu kuyaweka vile tunavyotaka. Lakini kuna mambo mengine hata tutachangia mpaka Yesu arudi. Hiyo ni hivyo na ni hivyo mpaka Yesu arudi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kudhalilika sana wakati wote mwanaume au anamlilia mwanamke mke wake kumwomba msamaha, kumwomba msamaha. Hata utasomeka vipi hata mbele ya watoto? Utakuwa wewe si mfalme, utakuwa wewe si komanda basi. Amina. Kwa hiyo hayo mambo tutajadili mpaka Yesu arudi. Na vile mnavyotaka, labda pengine mnaona tunyoshe, haitanyosheka, ni hivi hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi hivi mpaka Yesu arudi.
Amina. Amina, amina, amina. Jamani, kuna vitu tunaongea hapa ndani ambavyo najaribu kuvitafuta sana katika roho, haswa hili jambo la kwamba usherati humu ndani, na inaongeongewa, lakini najaribu kuitafuta sana katika roho. Na kama ni mama ambaye amezoea kuropoka jambo hilo, hicho ndicho atakachopewa. Si wadanganyi, kwa sababu wakati unaposukuma mzee wako saa yote kwamba yeye ni msherati, Mungu ataleta hiyo roho katika nyumba yenu. Hata ni afadhali unyamaze tu, maana hujawahi kushuhudia, hujawahi kuona, lakini wewe ni saa yote washerati, washerati, washerati. Hiyo hiyo ndio utapewa. Si nilifundisha juzi, Mungu atatumana hiyo roho kwa nyumba yako, na sasa ndio utaanza kulalamika. Ngoja uongee jambo wakati umelishuhudia na uko na uhakika nao kwamba hii nimeiona, lakini ile ya kulala tu nimeonyeshwa, nimeona. Pengine hata shetani anakuonyesha vitu ambavyo sivyo. Wewe ukifika hapo unaanza kulaumu. Mimi kulingana na mimi au wazee walio hapa, kuwashuku kwa usharati, kusema kweli roho yangu haijawahi hata kufikiria hiyo, kwa sababu naona ni watu wanajituma na wanatenda kazi za Yesu, lakini kuna malalamiko ya usharati sijui nini, hizo mimi nazisikia, lakini nawaomba sana, kwa sababu siwezi kuliongelea, maana siwezi kutetea mtu. Lakini kama ni uongo, ni akili zako tu kutaka kuleta mtafaruku kanisani, siku moja Mungu atakupiga na hiyo roho na nyumba yako itayumba yumba na haitawahi kuwa na amani, kwa sababu ya kutaka kuharibu kusanyiko kwa mambo ambayo hayapo. Si ni sawa? Kwa hivyo hebu acha tu nilete tu picha hii. Sisi wazee hapa Tuwe kila saa tukiketi tunashuku wazee wake zetu. Mama pastor huja hapa niombee, naenda sokoni, basi nionekane hapo nyuma nikijificha jificha ati nashuku. Sasa itakuwa ni tabia gani? Sisi wazee tungekuwa tunashuku mama namna hiyo ingekuwaje? Kwani mama angekuja hata kanisani? Lakini hili jina la kwamba wazee ni washerati, sijui usherati uko kanisani. Jamani, ongeeni mambo mkiwa na uhakika nayo. Kuna mambo mengine mkiyaongea ndio mnapanda hiyo roho hapa ndani na itatusumbua. Kama una uhakika na jambo, achana nalo. Ngoja ukipata uhakika njoo useme ndio hii na ndio hii. Sasa watu wafuatilie na ushahidi wako na kila kitu. Lakini tetesi tu saa yote, usharati. Jamani, naomba sana uwe ni usharati wa roho, mambo na masengenyo. Lakini kama ni wa mwili, nashuku sana tukiitaita hiyo usharati hapa ndani itaingia na itatuharibia. Haleluya.
Amen.
Itatuharibia mambo mengi. Tukija kwa upande wa msamaha, kuna kawaida, kuna wanyama wa mwitu na wanyama wa nyumbani, si ndio? Kuna nyati na kuna ng'ombe, si hao wote ni aina moja, lakini mmoja anakaa mwituni, mmoja anakaa nyumbani, mmoja anakaa nyumbani. Sasa mimi swali langu ni hili, hawa wake zetu walipokuwa ni wasichana hawakupata hata mafunzo ya kujua kwamba mwanamume anaheshimiwa vipi. Ndio tumeingia kwa ndoa tunaanza kuvutania hata mambo na kuomba msamaha. Hamkufundishwa nyinyi kina mama zetu, hata na mamako hakukwambia ukifika heshimu mumeo, hakukwambia. Mbona tukifika kwa ndoa ndio tunavutania vitu ambavyo viko wazi? Wasichana wanapata mafunzo. Maki hukufundishwa wewe kidogo. Si mama alikuwa anakwambia ukiolewa mwanangu, mume wako ni hivi na hivi na hivi. Sasa umefika kwa nyumba unadai haki zako. Sasa hii itakuwaje? Hata ni vitu haifai kufundishana, si sawa? Wamama hata mimi sasa hivi niko na watoto nawafundisha. Msichana wangu, kijana wangu, ukioa ni hivi na hivi, ukiolewa ni hivi na hivi, sio udai haki saa yote. Jamani, kuna vitu vingine tutakuwa tunapoteza muda. Nyinyi wamama kabla hatujawaoa kuna mafunzo mlipewa. Mama yako alikwambia ukifika mpige mumeo na sufuria ama umnyime chakula. Alikuwa anakufundisha nini kwanza ndio ingie kwa ndoa? Unajua kuna vitu vingine tuangalie jamani. Tuko katika wokovu, ndio inatupasa sasa tukolee heshima. Mama, ukolee heshima zaidi kwa mume wako, maana sasa umempata roho anayekuongoza. Sasa ndio unataka sasa vita sasa. Jamani, tuache jamani. Sisi kama wokovu tuende na njia nzuri, si ni sawa? Mafunzo tuliyopewa hata sisi wazee wa kiume kuna mafunzo tulipewa na mama zetu na baba zetu. Ukioa mke wako ni hivi na hivi. Na nyinyi nanyi wa mama mlipewa, kila mama alizungumziwa na mamake hapa. Waenda kuolewa mwanangu, huko basi ni hivi na hivi. Mzee ni umheshimu, mpikie chai, mfulie nguo, akija amechafuka miguu muoshe miguu mweke kitandani. Amekanyaga matope hiyo miguu ioshe. Alafu mweke kitandani mwambie baba tulia. Sasa leo hii niombe msamaha hapa. Haleluya. Inatosha, inatosha, mbarikiwe kwa leo. Kiongozi wa ibada. Amina.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri wapendwa.